Sisi sote tumeshawahi kupitia maumivu, kupoteza wapendwa wetu na changamoto nyingine nyingi za maisha. Na tunapoitazama dunia tunaona mateso kila mahali, lakini bado tunajiuliza, kwa nini Mungu anaruhusu mambo kama haya ya kutisha na ya kusikitisha kuweza kutupata? Kwani sisi si watoto wake na tunastahili kuishi maisha bora? Kwa nini hatukute?
I had one beautiful family before, everything happened.
Alikuwa akiishi maisha mazuri na ya furaha akiwa na mwanamke aliyempenda sana, huku akiwa pamoja na mtoto wao mrembo. Lakini maisha yakabadilika. Mama wa mtoto huyo alifariki kwa njia ya ajabu. Anaamini kwamba mke wake alikiona kifo chake kikija, lakini hakuweza kusoma dalili zake.
I had one beautiful lady by the name Milka. Now she's the late.
Bye be, nakupenda. Ikikauka bado nitakuletea zingine. Sawa.
Ni kipi kilimtokea huyu mwanaume na anaendeleaje na maisha? Hadithi ya Faustin inaanzia mwaka 2016 kabla hajakutana na marehemu Milka. Kinachovutia ni kwamba alimuona kwa mara ya kwanza kupitia status ya WhatsApp ya rafiki yake. Akamuuliza, naweza kupata namba yake? Rafiki yake akampatia. Baada ya hapo akaanza mazungumzo na kupanga kukutana kwa mara ya kwanza. Lakini cha ajabu zaidi, msichana hakuonekana kuvutiwa naye.
She was a short girl. She was just minding her own business.
Alikuwa ni msichana mfupi, unajua, alikuwa anaangalia mambo yake tu.
When we went there, even she didn't hug me.
Tulipofika wala hakunikumbatia. Nilikuwa nategemea atanikumbatia alafu tuzungumze, lakini mimi pia ni mtu wa aibu sana.
Yeah, I was expecting a hug, but I'm a very shy girl.
Yule mwanaume alikuwa ameshaanza kupata hisia, lakini kwa upande wa Milka ilikuwa bado, hadi ikafika mahali akamblock. Na Faustin naye hakuweza kulazimisha chochote mpaka wakati ulipofika ambapo wote wawili walikuwa tayari wameshaanza kupendana, na hiyo ilikuwa ni ghafla. Ghafla wakawa kwenye uhusiano, na baada ya miaka miwili ya uhusiano wao Milka akapata ujauzito na baadaye wakapata mtoto wao mrembo wa kike. Maisha yalikuwa mazuri, walikuwa na furaha, lakini mbaya zaidi, janga likatokea.
So it was on 15th of August 2020. Yeah?
Ilikuwa ni tarehe 15 Agosti mwaka 2020. Hiyo ni siku ambayo sitaweza kuisahau kamwe kwenye maisha yangu. Ilikuwa siku yenye huzuni sana, na pia ilikuwa ni siku yenye furaha kwa sababu ndiyo siku tulikuwa tumetoka kupiga picha za familia.
To shoot.
Faustin ni mpiga picha na pia ni videographer, na baada ya janga la COVID-19, huku watu wakiwa lockdown, alitaka kuwa na picha mpya za familia. Lakini siku moja kabla, jambo la ajabu lilitokea, lakini hawakulipa umuhimu sana. Wakati alipokuwa anaedit picha, Milka alimwendea na wakazungumza kuhusu content moja hivi ya mwanaume ambaye alimpoteza mke wake mara tu baada ya kulipa mahari. Ilikuwa hadithi ya kusikitisha sana, lakini hawakulifikiria sana swala hilo. Kesho yake ilikuwa ni siku yao ya kwanza kufanya photoshoot kama familia, na bila kujua picha hizo nzuri walizopiga zilikuja kuwa kumbukumbu ya mwisho. Walitembea kilomita 4 na haya yalikuwa ni matembezi yao ya mwisho wakati wa jioni wakiwa pamoja. Na wakati huu alikuwa akimwimbia nyimbo Faustin, na kila anaposikia nyimbo hizo kumbukumbu zote zinamrudia. Baadaye walipokuwa anarudi nyumbani, Milka bado alikuwa akiendelea kuimba, yeye na mtoto wake ambaye anaitwa Talisha, na walikuwa wamekaa sehemu. Ghafla gari likagonga upande ule aliokuwa amekaa Milka, na jambo baya zaidi likatokea. Hataki hata kukumbuka au kuzungumzia hilo.
The last thing she ever told me was, Bear. That is the last thing that I remember.
Kitu cha mwisho kabisa alichoniambia kilikuwa be. Hilo ndilo neno la mwisho nililolisikia kutoka kwake, kwa sababu kila mara alikuwa ananiita be.
The last thing that is the last word she ever told me. Yeah?
Hivyo ndivyo alivyokuwa akiniita.
Because every time she was calling me Bear.
Ajali hiyo ilipotokea, hakuna mtu aliyekuwa karibu ambaye angeweza kusaidia. Hata gari la wagonjwa lilipofika halikumchukua hadi polisi walipofika, na ndipo akapelekwa moja kwa moja kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Mwanaume huyu alichanganyikiwa kabisa kwa sababu alikuwa ametoka kuenjoy na walikuwa wamepiga picha pia wakaziweka mtandaoni. Watu wakakomenti kwa furaha, halafu mwisho wao ukawa wa kutisha.
Yeah, kutakuwa aje, that is like, how is the, now, where is God?
Unajua, wakati huo unashindwa kuelewa kabisa, unabaki unajiuliza, Mungu wangu uko wapi?
At that time I was asking God, why?
Wakati huo nilikuwa nauliza sana, Mungu kwa nini?
Like, why? Why this time, Why this time when we had, we had started to see light, like we had so much ahead of us, yeah.
Kwa nini Mungu umefanya hivi wakati huu? Kwa nini wakati huu ambapo tulikuwa tumeshaanza kuona mwanga wa ndoa yetu ndio haya yote yanatokea? Tulikuwa na mengi sana ambayo tumepanga siku za mbeleni.
Why?
Kwa nini Mungu umeruhusu? Kwa nini sasa hivi?
I tried to, I tried to jump on the road to get hit with a car.
Nilijaribu kujirusha hata barabarani niweze kugongwa na gari, lakini kila mara nilipofanya hivyo watu walinikimbilia na kunirudisha nyuma.
Every time I could do that, they shut me get me back.
Sikutaka kuamini kuwa nimempoteza mtu ambaye nilikuwa nikimpenda na alikuwa rafiki yangu.
I was not believing that I'm signing.
Yaani sikuamini mpaka ile siku napewa kitabu cha kusaini msiba wake.
I was given a book to sign, we have
Na wakati huo Milka alikuwa amelala akiwa hajui chochote kinachoendelea, huku mimi naumia na mawazo yasiyoelezeka.
The only thing that could maybe give me peace was just,
Kitu pekee ambacho kingenipa amani ni kutokuwepo kabisa, yaani kujiua. Hicho ndicho kitu ambacho kingenipa amani.
Unajua, kwa sababu hata sikuwa na uhakika kama Talisha ataishi tena. Muda mfupi baada ya hapo, mazishi yakafanyika na Milka akapumzishwa. Lakini Faustin hajawahi kupona kihisia. Popote aendapo anamfikiria Milka. Mtoto alipelekwa hospitali na kuwekwa kwenye chumba cha ICU. Alipoteza kumbukumbu kabisa na ICU alikaa siku 23. Kule ICU kulikuwa na watoto wengine wadogo waliopoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri mtoto wake aliokoka na sasa ni msichana mkubwa. Faustin alitambua kwamba Mungu ana mpango mkubwa na binti yake, ndio maana anafanya kila kitu kuhakikisha yeye na binti yake wana furaha. Sasa hivi binti yake anasoma na kila siku baba humchukua kutoka shule. Kila siku amekuwa akienda shule na kumsubiri mtoto wake.
Say hi.
Hi. How are you, Felicia?
This name.
Okay, so.
Akiwa kama baba, anasema hawezi tu kumchukua moja kwa moja mpaka nyumbani. Ni lazima apite kwenye duka kubwa kwanza na kumnunulia kila kitu anachotaka, alafu ndo aendelee na safari.
Haya, chukua twende. Chukua twende kwa nyumba. Hey. Yo, yo, yo.
Akiwa kama baba, Faustin hujitahidi kufanya kila kitu kitakachomfurahisha binti yake, kwa kuwa yeye ndiye yupo pekee na yeye ndio furaha yake. Lazima ashughulikie furaha ya mtoto wake bila kuchoka. Baada ya kutoka shule, binti yake anaenda kuoga. Baada ya kuoga, hubadilishwa nguo na baba yake huingia jikoni moja kwa moja kutayarisha chakula cha mchana kwa ajili yao. Ni ngumu sana kuwa baba na mama kwa wakati mmoja, halafu bado una majukumu mengine ya kazi, lakini Faustin anasema ni lazima ayafanye yote hayo na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Sasa hivi ni miaka 5 tangu ampoteze mpenzi wa maisha yake, lakini kumbukumbu zao bado zinamwandama kila siku.
Oh God, bless this food before we eat. Amen. Mbogi Genje.
Baada ya kula chakula cha mchana, hupumzika kwa lisali moja au masaa mawili, kisha huamka, huoga na kujiandaa kwenda kutembea. Kumpeleka mtoto kuenjoy ni njia moja ya kumfurahisha na kuepuka kumfanya achoshwe na mazingira ya nyumbani. Kila jioni huwa anatoka na kutembea sehemu mbalimbali. Wakiwa njiani, baba huteremka kwenye gari kununua matunda, na hivyo ndivyo mara nyingi wanavyofanya yeye na binti yake. Na huu mfumo umekuwa ukimsaidia kidogo kidogo na mtoto kuanza kupoteza kumbukumbu za mama yake. Lakini haijawa rahisi hata kidogo, kwa sababu kila mahali aendapo kumbukumbu za mpenzi wake zimemjaa na kuendelea kumuuliza Mungu, kwa nini uliruhusu yale? Anahitimisha kwa kusema kuwa kama angeweza kusoma vizuri alama za mwisho za maisha ya mke wake, angegundua kuwa kifo kilikuwa kinamuita, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuona dalili hizo. Anaongeza kuwa yule anayetoa ndiye anayetwaa. Unaweza kumtembelea mwanaume huyu kupitia akaunti yake ya Instagram au uangalie chaneli yake ya YouTube kwa taarifa zaidi na kujua maendeleo yake yeye na mtoto wake. Maisha ni safari na huu sio mwisho wa safari, kwa sababu maisha siku zote yamekuwa yakitufundisha kuwa strong na kuzikabili changamoto. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, una lipi la kumwambia Faustin? Mwekee komenti yako na ataisoma. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.